Naitwa Immaculata Justin, ni afisa usalama wa chakula katika Shirika la Viwango Tanzania. Tunaadhimisha siku ya chakula duniani, chakula salama. Hii ni siku ambayo iliasisiwa na Shirika la Afya Ulimwenguni la Umoja wa Mataifa kwamba kila tarehe 7 mwezi wa 6 tunaadhimisha siku hii. Lengo la maadhimisho haya ni kuinua uelewa wa jamii kuhusiana na usalama wa chakula na umuhimu wake katika sekta ya afya, lakini pia katika uchumi. Tunafahamu kwamba chakula kisipokuwa salama kinaweza kikasababisha magonjwa, watu wakaugua, lakini pia sio magonjwa tu, hata uchumi utashuka kwa sababu unapotibiwa fedha zitatumika, lakini pia biashara ya chakula ndani na nje ya nchi inaathirika kwa sababu chakula ambacho sio salama kinaweza kikasababisha kumwagwa au kukataliwa katika soko, na hii ni hasara, kwa hiyo uchumi wa nchi unashuka. Sasa maadhimisho haya yamekuja kwa lengo la kuhamasisha jamii yetu kuhakikisha kwamba inazalisha chakula ambacho ni salama, lakini pia wale wanaohusika na usafirishaji, uhifadhi au uandaaji wa chakula chenyewe. Kwa maana hiyo mnyororo mzima wa chakula kuanzia shambani au kuanzia kule majini ambako wanavua samaki na viumbe wengine, kuhakikisha kwamba ule mnyororo wote chakula kinakuwa salama mpaka kinapomfikia mlaji mezani. Kwa hiyo maadhimisho haya sisi kama nchi ya Tanzania tunajiunga na nchi nyingine duniani itakapofika hiyo tarehe 7 mwezi wa 6 kuadhimisha siku ya chakula salama duniani, ikizingatiwa kwamba madhara yatokanayo na chakula kisicho salama yanaathiri jamii, lakini pia yanaathiri uchumi. Takwimu zilizotolewa na Shirika la Afya Duniani ambazo zilifanyika mwaka 2015 zinaonyesha kwamba takribani watu milioni 6 huugua kila mwaka kwa sababu ya kula chakula ambacho sio salama, lakini pia kuugua huku kunasababisha pia vifo kwa takribani watu 420,000. Hii ni tatizo kubwa ukiangalia kiuchumi, lakini ni tatizo kubwa pia katika jamii yetu. Kwa maana hiyo inabidi sasa kuweka nguvu zetu wadau wote katika kuhakikisha kwamba chakula ni salama, kwamba jukumu hili ni la kila mmoja wetu, sio jukumu la serikali peke yake, sio jukumu la labda msafirishaji au mzalishaji peke yake, ni kila mtu katika nafasi yake anapaswa kuhakikisha kwamba chakula ni salama.
Kama Shirika la Viwango Tanzania TBS ndio limepewa dhumuni la kusimamia au kudhibiti usalama wa chakula. Hivyo kama TBS tumepanga kupeleka ujumbe kupitia vyombo mbalimbali vya habari, magazeti, online TV, radios na TV za kawaida. Na tukumbuke usalama wa chakula ni jukumu la kila mmoja, kuanzia mashambani mpaka mezani. Kwa kila mmoja ana jukumu la kufanya kuhakikisha kwamba chakula ni salama na hakitaleta madhara kwa mlaji. Tunachoambia tu wananchi kwamba kila mmoja achukue nafasi yake. Kama mama nyumbani, hakikisha kile chakula unahifadhi vizuri. Kama ni kule shambani, basi zile dawa zinazotumika katika kutunza mbegu au zile tunaita viuatilifu vitumike kwa usahihi. Na kama ni msafirishaji, tusafirishe basi kwa usalama ili kile chakula kisiharibike baadaye kuleta madhara kwa afya. Asante.